Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mungu wa kweli ni mmoja katika utatu na utatu katika Mungu mmoja. Mungu ni mmoja katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi hizi tatu hazigawani umungu mmoja, bali kila nafsi ni Mungu kamili. Baba ni vile alivyo Mwana, Mwana ni vile alivyo Baba, Baba na Mwana ni vile alivyo Roho Mtakatifu, yaani Mungu mmoja kwa asili. Lakini nafsi tatu za Mungu zinatofautiana. Yule aliye mwana si Baba, yule aliye Baba si Mwana, wala Roho Mtakatifu si yule aliye Baba au Mwana. Baba ndiye aliyezaa, Mwana ndiye aliyezaliwa, na Roho Mtakatifu ndiye aliyetoka kwa Baba na Mwana. Tuchukule mfano wa mshumaa unaowaka. Mshumaa unaowaka hutoa mwanga, hutoa nuru na huangazia watu na huondoa giza. Lakini huu mshumaa unaowaka umeundwa na vitu vitatu ambavyo ni tofauti kabisa. Kuna nta, kuna uzi na kuna moto. Vitu vyote hivi vitatu ni tofauti, lakini vinaunda mshumaa mmoja unaotoa nuru, unaotoa mwanga, unaoangazia watu. Na ndivyo ulivyo Utatu Mtakatifu. Ni Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi hizi tatu zinatofautiana. Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja, na umoja wa Mungu ni utatu. Kwa sababu ya umoja huu, Baba ni mzima ndani ya Mwana, yu mzima katika Roho Mtakatifu. Mwana yu mzima ndani ya Baba, yu mzima ndani ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu yu mzima ndani ya Baba, yu mzima ndani ya Mwana. Kwa maneno mengine tunasema hivi: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja, sio katika umoja wa nafsi, bali katika utatu wa Mungu mmoja. Ukweli huu hatuwezi kuufahamu kwa akili zetu. Kwa akili zetu hatuwezi kufahamu jinsi gani nafsi tatu zinakuwa katika umoja usiogawanyika. Hili ni fumbo la imani. Mtakatifu Agustino wa Hippo, Afrika ya Kaskazini, alitafuta kuelewa juu ya fumbo la Utatu Mtakatifu. Siku moja alipokuwa akitembea ufukweni mwa bahari akitafakari juu ya fumbo hili, alimwona mtoto mdogo akichota maji baharini na kuyamimina shimoni kwenye kichuguu ili kulijaza shimo hilo.
Mtakatifu Agustino alimtazama mtoto yule jinsi alivyokuwa akienda baharini kuchota maji na kuyamimina kwenye shimo ile. Amemimina kwa muda mrefu maji ya kutosha, lakini hakuwa ameona hata yalipofikia. Baadaye alimwendea yule mtoto na kumuuliza, unafanya nini wewe mtoto mdogo? Yule mtoto akamjibu, ninataka kuihamisha bahari hii na kuiweka kwenye shimo la kichuguu hiki. Mtakatifu Agustino akamuuliza yule mtoto, je, unafikiri kwamba unaweza kuihamisha bahari na kuiweka katika shimo hili? Haiwezekani. Bahari ni kubwa mno na hili shimo ni dogo. Mtoto akatabasamu na kisha akamwambia, hilo ndilo unalolifanya baba askofu. Mungu ni zaidi ya bahari. Akili yako ni ndogo kuliko shimo hili. Je, unaweza kuelewa ukuu wa Mungu? Hutaweza kuelewa fumbo la Utatu Mtakatifu. Baada ya kusema hayo, yule mtoto akatoweka. Ndugu zangu, hakuna binadamu yeyote yule anayeweza kumwelewa Mungu. Hivyo usitafute kuelewa kwanza ndipo usadiki. Ewe Mkristo, sadiki ili upate kuelewa. Ewe mtawa, sadiki ili upate kuelewa. Ewe padre, sadiki ili upate kuelewa juu ya fumbo la Utatu Mtakatifu. Ni Mungu ndiye anayeweza kutujulisha fumbo hilo kwa kujifunua kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, utuongezee imani ili tupate kuungama hadharani umungu wa kweli na wa milele na kuabudu nafsi tatu za Mungu moja zenye utukufu ulio sawa. Nafsi tatu za Mungu hazitengani katika uwamo na hazitengani katika mambo yale wanayofanya. Na ingawa kanisa hufundisha kwamba Baba ni muumba, Mwana ni mkombozi na Roho Mtakatifu ambaye ni mfariji, ni msaidizi, hutakasa roho zetu, kazi zote zinazofanyika nje ya umoja wa utatu hufanywa na nafsi zote tatu kwa pamoja. Hivyo ni sahihi kusema Utatu Mtakatifu uliumba. Na ndiyo maana tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 hivi: na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hapa ni Mungu mmoja katika utatu ndiye anayesema hili na ndiye aliyeumba, sio Mungu Baba peke yake. Wokovu wetu ni mapato ya kazi ya nafsi zote tatu, ingawa ni nafsi ya pili peke yake, yaani Yesu Kristo ndiye aliyeteswa na kufa msalabani Kwa sababu alitwaa mwili wa kibinadamu, mwili wenye uwezo wa kufa. Na ndio maana Yesu sasa peke yake ndiye aliyeteswa na kufa msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Utatu Mtakatifu hutakasa roho zetu, sio Roho Mtakatifu peke yake. Kazi hizi zimetenganishwa, kila nafsi imeonyeshwa kufanya kazi yake katika utatu ili kutusaidia tupate kuelewa kwa namna fulani. Kwa akili yetu ndogo sisi binadamu tupate kuelewa juu ya fumbo hili. Kazi ambazo zinafanywa na Utatu Mtakatifu zimetenganishwa namna ile kwamba ili kila nafsi ionekane inafanya kazi fulani ili tupate kuelewa kwa namna fulani. Mungu mmoja katika utatu aliwakomboa Waisraeli kutoka utumwani Misri. Aliwachagua kati ya mataifa yote, akawafanya kuwa taifa teule, akafanya ishara na maajabu mbele yao nchini Misri, na kwa mkono wake akawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Kwa hiyo Yahwe Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Tukizishika sheria zake na amri zake, tutaishi miaka mingi duniani. Yesu alipotoa mwili na kukaa kati yetu, alitushirikisha umungu wake. Yeye aliyetoa ubinadamu wetu ametushirikisha umungu wake. Tunamwita Mungu Aba, yani Baba, kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo katika Roho Mtakatifu. Tukimpokea Roho Mtakatifu na tukakubali kuongozwa naye, tutadhihirisha kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, Paulo anatuambia basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Watoto wote wa Mungu wanayo haki ya kuirithi mbingu wanapotimiza wajibu wa kuhubiri Injili. Wanapata haki ya kurithi mbingu na kupata uzima wa milele pale wanapotimiza wajibu wa kuitangaza Injili, wanapomtangaza Kristo kwa mataifa yote. Wanapata haki ya kurithi mbingu na kupata uzima wa milele pale wanapofundisha mataifa yote, wanapowafundisha mataifa yote na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wazazi ni walimu wa kwanza wa imani kwa watoto wao. Watoto ambao ni matunda ya wanandoa, ni zawadi waliopewa na Mwenyezi. Wazazi katika umoja wao wanatakiwa kuwafundisha watoto dini. Huu ni wajibu wa msingi waliopewa na Mwenyezi. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 7. Wazazi wamepewa wajibu huo wa kuwafundisha watoto wao. Matunda ya wanandoa yanakuwa ishara ya kuelewa na kuelezea fumbo la Mungu mwenyewe, kwa sababu kwa mtazamo wa Kikristo wa Utatu Mtakatifu anatafakariwa kama Baba na Mwana na Roho ni upendo.
Utatu Mtakatifu ni umoja wa mapendo. Utatu Mtakatifu ni umoja wa upendo, na familia ndiyo inatakiwa kuonyesha umoja huu. Uwepo umoja kati ya mme na mke, umoja kati ya baba, mama na watoto, umoja katika familia. Mungu wetu katika undani wake sio mpweke, bali ni familia, kwani ndani yake kuna Baba, Mwana na undani wa familia ambaye ni upendo, yani Roho Mtakatifu. Upendo huo ndani ya familia ya kimungu ni Roho Mtakatifu. Ndivyo anavyosema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Mungu mmoja katika utatu abariki familia zetu, alete umoja na uelewano kati yetu, amani itawale na kudumu siku zote. Aguse moyo wa kila mmoja wetu ili tupate kupenda na kwa mapendo ya kweli. Utukufu na heshima viwe kwa Mungu katika umoja wa utatu, kwa Baba na kwa Mwana pamoja na Roho Mtakatifu, milele na milele. Amina.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.